Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Hata kipofu anajivunia tu, yani kwamba mtu yeyote tu ambaye hana nguvu akishindwa kuvuna sehemu nyingine ni kwenda tu kwenye shamba la bibi, kwani bibi ashazeeka na hana pumzi aina yoyote. Sasa hata ukimuibia unaweza ukakimbia tu na mahindi yake. Sasa Taifa Stars ndio ilipofikia sasa, na hakukosea Mheshimiwa Benjamin Mkapa pale aliposema kwamba timu yetu ni kama kichwa cha mwenda wazimu. Kama unavyojua kichwa cha chizi ni kwamba hata kama unataka kujifunza kuwa kinyozi ni sehemu sahihi ya kwenda kunyolea, kwamba unamnyoa hana staili aina yoyote, mradi yeye nywele zimetoka. Sasa ukiachana na hayo, hizo ni korombwezo tu ambazo zinatokea katika AFCON 2019. Tukija katika timu ambazo zimeamua kufanya usajili wa maana, timu yetu ya Tanzania wanakuambia Simba Sports Club ya Dar es Salaam na yenyewe imeamua kutokuwa nyuma, kwani imeamua kwenda mpaka Algeria. Kama unakumbuka na Algeria ina kikosi kipana ambacho kina wachezaji wengi kutoka sana nje ya nchi. Naam, STRAIKA huyo wanakuambia YOUCEF BELAILI, Simba imeamua kuonyesha makucha yake, kwani wanasema aungurumapo Simba mcheza ni nani? Sasa kwa kweli katika soka la Tanzania baada ya kusajili wa Brazili wengi, kwa sasa imeamua kuhamia katika AFCON 2019 na imeamua kutia kitita chake cha kutosha kwa mchezaji YOUCEF BELAILI ambaye wanasema anauzwa kwa takriban milioni 750 za Kitanzania, ambazo wanasema ndiyo maana sababu hawakutaka kumchukua Walter Bwalya, kwani wanajua hana kiwango cha kutosha cha kuweza kufikia dau hilo. Ila kwa YOUCEF BELAILI ambaye kama umkumbuki, angalia mechi kati ya Senegal dhidi ya Algeria ambayo Senegal alipigwa goli 1-0. YOUCEF BELAILI huyu ndio mchezaji aliyefunga goli hilo la ushindi kwa timu yake ya Algeria, na huyu mchezaji amebeba ndoo nyingi za CAF Champions League ambayo Simba imefika tu robo finali. Anachezea katika klabu ya Esperance de Tunis na pia ni kijana tu amezaliwa Machi 14, 1992 akiwa mpaka sasa na takriban miaka 27 katika jiji la Oran, Algeria. Pia ni mchezaji ambaye anaongoza kwa ufungaji katika klabu yake hiyo ya wanasema Esperance ya Tunisia. Pia amebeba karibia ndoo mbili za CAF Champions League. Hivyo Simba wamelamba dume kiukweli. Simba wameamua kufanya lile ambalo linatakiwa na hatuwalaumu kwa kumwacha Walter Bwalya, kwani kwa YOUCEF BELAILI ambaye sisi wote hata Watanzania tutakapokipiga na Algeria tutaona show yake. Tuombee Mungu tu kwamba leo labda apumzishwe, kwani ni moto wa kuotea mbali.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.